Nadhani leo tukishamaliza shughuli hii tutakaa naye tena pamoja. Ili hatuwezi ku raise volume.
Yaani mnashindwaje kukaa? Mbona ni kitu tu cha tangu agizo hili limetoka ni zaidi ni 2 weeks sasa. Tangu agizo la waziri mkuu limetoka ni wiki 2. Nyinyi mnashindwaje kukaa na mtu mkazungumza mkaweka hesabu zenu vizuri? Kwa sababu si lazima upeleke upate ukokotozi wote. Unaweza mkapata volume 1 mkampelekea invoice, volume 2 mnampelekea invoice, volume 3 hivyo hivyo.
Kwa basi tutafanya hivyo wakati tupate ile awali.
Yani kwamba na yeye inakuja leo nalipa milioni 2, imekuja nyingine inahitajika mna reconcile analipa 5, nakuja hivyo hivyo. Tatizo liko wapi?
Sisi tuliomba barua kwenye kuja pale ili wateja wetu TANESCO na TTCL hao sasa
Ndio, ndio.
tunapowapelekea pale kwamba proforma invoice kwamba 5% ya thamani ya huu mzigo ni cess ya district council, na barua ni hii, ni sheria.
Inalipwa kwa
Kwa hiyo usishangae, usifikiri mimi nakuchaji 5% ili nichukue mimi. Tumewapelekea, wamekubali, wameelewa. Maana walitaka writing, kwamba tunataka writing ili ni kweli. Sasa tumewapelekea, nilipata barua nzuri sana kutoka halmashauri. Sisi kwa uzalendo tulifuata barua hiyo, sio kama nililetewa mimi mwenyewe, nimekwenda kufuata barua pale. Nikamwambia nataka hii barua kwa sababu mteja wangu hatanielewa, atajua tu ni hichi kitu kidogo naongeza mimi. Tumepata barua inajieleza, wamekubali. Kwa hiyo mimi ni oda mpya hiyo naweka kabisa ile 5%, hatubishani. Kwa sababu kwanza nilizungumza nao akasema sawa, bring in writing, tuone hiyo kitu. Wapelekea TANESCO na wageni ambao mzigo mkubwa tunao hawa TTCL. TTCL sasa hivi wanaanza kuchukua nguzo. Ndio hizo unaziona 12,000 tunawatayarishia. Kwa hiyo procedure itakwenda namna hii. Kwa sababu tunachokuwa tunakifanya ni kwamba tukisha produce hapa, tukishaweka tayari huko tayari kuna nini, tunakwenda sisi halmashauri tunamuona yule mtu wa uhasibu pale. Anakuja anahesabu hizi nguzo kadhaa kadhaa kadhaa, thamani yake ni tunamuonyesha, kwa sababu thamani sio tunajitajia tu, ile EFD nani ile invoice ile anaona hii hapa invoice bei yake ni hii, ana calculate 5% analipa.
inajulikana. Hongereni sana.
Ndio utaratibu ambao tunao.
Hapa mmepokea invoice lini?
Muulize ndiye anajua.
Hebu niambie, mmepokea invoice lini hapa?
Invoice ya
Ya kutoka halmashauri.
tumepokea invoice mbili
Ehe.
ya kuna moja sikumbuki tarehe vizuri, lakini tumepokea invoice mbili.
Lini?
Mwezi wa kwanza.
Mmelipa?
Bado hatujalipa.
Kwa nini hamjalipa?
Kwa sababu bado kuna mawasiliano yanaendelea.
Mawasiliano gani? Waziri Mkuu kashatoa maelekezo na mimi ndiye niliyepewa kusimamia hayo maelekezo kutoka kwenye kikao cha waziri mkuu. Kwa hiyo nataka waziri mkuu aje hapa kuja kuwaambia nini cha kufanya?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mazungumzo mengi alikuwa akifanya mkurugenzi mtendaji ambaye Lee mwenyewe.
Mkurugenzi gani? Nyinyi mmepata invoice.
Yeah.
Kwa nini hamjalipa mpaka sasa hivi? Kesho saa 6 kamili nawataka nyinyi nyote pale ofisini kwangu. Na Lee mwambieni mje mniambie kwa nini hamtaki kulipa. Saa 6 kamili, I want you all in my office at 12 noon. Nataka mambo mawili tu. Ama mniletee ushahidi wa kulipa, evidence of compliance to pay, au mje mniambie kwa nini hamtaki kulipa.
Can you give that to us in writing, please?
Mmenielewa vizuri?